Huku moto umewaka. Harmonize anasema huyo mnayemtetea ndio alivujisha video yangu ya utupu, aliamuru video yangu ya utupu isambazwe, alimwagiza Baba Levo aisambaze ili nikose dili la ubalozi wa benki, nife kimuziki kwa stresi na msongo wa mawazo. Sio maneno yangu, haya ni maneno ambayo ameandika msanii Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa. Ujumbe ni mrefu sana, kama ukiwahi kabla hajaufuta utakutana nao. Sasa nataka nisome vitu vya msingi sana. Kwanza kabisa amesema wale wote ambao mnasema asimuongelee Diamond Platnumz, yeye si anaulizwa maswali, akienda kwenye interview anaulizwa maswali. Kwa hiyo hawezi akaulizwa kuhusu Diamond afu akajibu mtu mwingine. Hapa kwenye hii paragraph anasema wanaosema sijui wacha kumuongelea mwenzio, tumieni akili basi, hata uelewa wa kawaida tu. Kwani nimejihoji? Nimeulizwa kuhusu yeye, mlitaka nijibu kuhusu nani? Hiyo ya kwanza. Nyingine ameongea mengi, amesema mara o, anasema mara o, siwezi nikaacha kumuongelea mazuri hata siku moja, nitamuongelea tu mabaya, hata kama amenukuu kabisa kusema kwamba hata kama bidanabu umefanya dhambi mara 100, lakini ukitubu tu mara moja Mungu anakusamehe. Kwa hiyo huenda anataka Diamond aombe radhi, sijui ndo maana yake. Kitu kingine anasema kwamba anakubali kabisa Diamond ndio alimtoa kimuziki, lakini baadaye tena alivyoanza kumuona Harmonize ana shine, Diamond akawa anataka tena kumuua au kumshusha Harmonize kimuziki. Kitu kingine ambacho ameandika hapa, ameandika paragraph ndefu hivi. Makonde nani anamfundishaga kuandika haya mambo yote marefu hivi? Kitu kingine amesema, kitu kingine hapa, ameandika mambo mengi mengine siwezi hata kuyaongea hapa jamani. Amesema hapana, hapana. Kama una time ingia Instagram yake, Insta story, uende ukajisomee. Nenda ukajisomee wewe mwenyewe. Mimi sitaki kuongea sana, mnaweza wakasema Bounce unatunga maneno. Nendeni mkajisomee jamani. Paragraph ni ndefu sana, siwezi nikasoma yote hii na kazi za kufanya.